Jamani, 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 kumeanza kuchangamka, kumeanza kuchangamka. Kaka yake na Humphrey Polepole amesema anaenda kuvamia kambi ya jeshi ya Kigamboni iliyomteka mdogo wake Polepole. Amesema hatotoa muda wala saa, I mean hatosema ni muda gani, saa ngapi, lakini atatoka na ataenda kuvamia na kwenda kumwokoa mdogo wake. Hiyo ndio habari ambayo tunayo kwa sasa hivi, na tunaona kulingana na hicho ambacho kinazidi kuendelea, kushirikiana kati yake yeye na kuna baadhi ya watu wanashirikiana nao, tutegemee kuona Humphrey Polepole anaenda kupatikana, lakini kaka yake ataenda kuteka na kuvamia hiyo kambi, kwa sababu yeye ni mwanajeshi, ni mtu noma sana, mtu hatari, ana cheo kikubwa kabisa, cheo cha mwaka wa mbele. Hamna mwanajeshi wa Bongo anaweza kumweza huyu jamaa. Kwa sasa na wao wanamjua, wakina Mlilo, wakina Mafuele, wote wanamfahamu, ndio maana hawajafanya chochote. Kwa hiyo tusubiri kuona kitu kikubwa ambacho kitakachotokea na kinachoenda kutokea, lakini kubwa zaidi ni kwamba taarifa ndio hiyo ishatangazwa, kwa tukae standby. Kama una bando, nunua bando muda wowote, na kuanzia kupitia pia video hii tutaonyesha video za matukio yote kina Mafuele waliofanyiwa, zote tunazo na tumeshazipata. Kwa hiyo tegemea kuona video zinavuja wakati wowote kutokea sasa hivi. Kwa hiyo nafikiri ile shauku yetu na kile ambacho Tanzania tunatamani kiende kutokea, hakika kinaenda kutokea. Ni swala la muda mdogo sana, tusubiri kwa uchache mdogo sana, na hakika kila kitu kinaenda kutokea. Lakini mimi niwaambie kitu kimoja, jasho au damu ya watu, damu ya mtu huwa haiendi bure. Kwa hiyo tutegemee kwamba muda wowote kutokea sasa hivi, muda wowote kuanzia sasa hivi, hakuna kitu ambacho kitakachoachwa. Wakina Polepole mama yake ameteseka sana, tunafahamu kila Mtanzania ameguswa na ameumia kwa ajili ya kilichotokea na kilichomkuta Humphrey Polepole. Lakini sasa target zao ni kubwa sana, target zao ni nyingi, inapaswa twende kwa akili nyingi, lakini na hakika tutafanikiwa. Kwa hiyo tutegemee kuona Polepole muda si mrefu akiwa nje, akiwa huru, akiendelea na maisha yake ya kawaida. Kwa hiyo hiyo ndio habari ambayo sasa hivi inaendelea kutokea huko mitandaoni, na taarifa zinaeleza kwamba huyu kaka yake na Humphrey Polepole ni mtu mmoja hatari sana. Ni mtu mmoja hatari sana. Jamii inapaswa tuwe naye makini sana, kwa sababu mwanajeshi wa level ya juu kabisa kupitia idara ya kimataifa. Kwa hiyo acha tusubiri tuone nini kitakachotokea.